Eneo ni viwanja vya Kwata Jenerali Venance Mabeyo ndani ya shule hii ya mafunzo ya awali ya kijeshi RTS Kihangaiko katika eneo hili la Msata wilayani Bagamoyo mkoani Pwani. Ni paredi ya mwisho ya kundi ya kozi ya kuruti, kundi maalum la 8 la mwaka 2024 hapa wakionyesha ufundi wa kutumia silaha vita na mafunzo ya kivita, lakini wakimalizia na paredi maalum kabisa ambayo inawaonesha wapo tayari kutumikia umma au kuitumikia ardhi ya Tanzania katika medani za ulinzi wa mipaka ya nchi ya Tanzania. Umuhimu na unyeti wa tukio hili unamvuta hapa afande mkuu wa utumishi jeshini Meja Jenerali Marco Gaguti, naye anafika hapa, lakini lake likawa ni moja tu, ni kuwataka askari hawa wapya kuwa tayari kuishi kwa kadri ya kiapo chao.
Sisi ni wanajeshi wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Kazi yetu ni ulinzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jasho letu na damu yetu ni kwa ajili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sio vinginevyo. Kutii tuliosema na kumtumikia Amiri Jeshi Mkuu kunajengwa katika msingi wa nidhamu isiyotiliwa shaka. Kwa hiyo niwatake kama mkuu wa utumishi jeshini wakati wote kuenenda katika mienendo ya kuzingatia nidhamu ya hali ya juu, nidhamu isiyotiliwa shaka.
Shule inaendelea na mikakati ya kuona namna gani ya kuweza kuboresha shule yetu. Tunategemea tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2024, mwaka huu shule inatimiza miaka 40. Sisi tunatamani kabisa kwamba tukifundisha hapa sio askari aende kikosini tu. Askari akimaliza hapa aweze moja kwa moja kuungana katika operation na katika utendaji kivita.
Shule ina mfumo mzuri wa ukadiriaji. Mfumo huo wa ukadiriaji kuruti unawezesha kuhakikisha kwamba viwango vya mafunzo vilivyoainishwa katika silabi ya mafunzo ya awali ya kijeshi vinafikiwa. Hali kadhalika unawezesha kubaini kuruti walioshindwa kufikia viwango vya mafunzo hivyo, hivyo kuondolewa katika mafunzo kabla kuwapa kwa askari wapya. Nikuhakikishia afande mgeni rasmi, askari wapya walioko mbele yako leo hii wamefunzwa katika viwango vinavyokubalika.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.